Watu wamewasha magari wanaenda.
Ndio.
Watu wakaenda, ndo walinipa mic niimbie watu wa mtaani hapo Rekeke
Mm.
wamebaki. Unaona hizo madharau, unaona hizo madharau ilifanyiwa.
Si jambo si yeah, si jambo lizuri kabisa.
Haya, tukatoka hapo
Mhm.
sasa. Sinia 5,000 hiyo ni sikulipa, ni kama fare vile walisema hawezi nilipa, ni kama fare.
Mhm. Ndio.
So asubuhi yake kama kesho yake, mi nataka kurudi Nairobi, alinipeleka kwa mama fulani, wakanipatia shilingi 3,000 cash.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kunipatia 3,000 cash, alafu yeye akanitumia 2,000 kwa simu.
Mhm.
Sasa mi sikujua nia yake, lakini niliporudi tu Nairobi niliona nimeanza kusambazwa eti msanii anajifanya msanii mkubwa amepewa 2,000.
Mhm. Aha.
Sasa nikakuja kugundua kumbe huyu jamaa alikuwa ananiita Taveta kunidhalilisha na kuharibu brand yangu.
Ndio, yaani hilo ndio lilikuwa lengo.
Kumbe ilikuwa lengo imepangwa kabisa, na si yeye, na hiyo ni kama ilikuwa imepangwa na watu kadhaa hapo Taveta.
Ndio.
So kumbe ilikuwa imepangwa nidhalilishe, alafu kuniharibia brand yangu.
Mhm. Jambo ambalo halifai kabisa pale.
Kitu ambacho kiliniuma sana. So hao watu bado wapo wananifight, lakini uzuri hawaniwezi juu mi yani, unajua mi wananifight online, wengine kutuma watu wanitusi.
Mhm. Ndio.
Unajua mi natusiwa na watu ambao ni innocent, sasa niseme ukweli, ni watu tu wanatumwa, wanaingia mpaka inbox yangu wananitusi, lakini najua wanatumwa na kina nani na kina nani.
Yeah. Ndio. Mm, na kina nani?
Mi najua ni kina, yani najua mimi, unajua Taveta sasa najua maasili zangu ni nani na nani, wako na nguvu kiasi gani.
Yeah. Mhm. Okay.
Sasa.
Yeah, sasa Daddy, turudi pale katika topic. Kwa hiyo kutokana na story kama hiyo ama changamoto.